Kama huwezi kuwa critic, inamaanisha you don't questions. Si maanisha watu wengi in the manner of religion, in the manner of surrender, wameambiwa aje become dogmatic. Kwa dogmatic si noma, but hautauliza questions. Kuwa tu pragmatic. Hii story na awakening, mna market sana bana. Wewe kama usingi tu kwa solitude tu yako, ingekuwa discernment tu yako, ujimedi bana. So wanatuambia nini? To awaken, to awaken. Ama dhani sisi watu wote, ama dhani sisi watu wote hatuoni bana. Nimekaa na wakidi najiuliza mbona wakidi wanafanya tu hivi vitu lakini bado sio dhiki. Niko so much eager kurudisha ile mentality ya ukidi, lakini msee ana feel shameful akirudi ukidi. Lakini ile innocence ndo anaitamani sana, ana desire ya innocence, because there are three things that control people: desire, fear and the narrative. And say the narrative international ni kuspread your awakening. Fear of losing, like ni kama pale kwa trading, the fear of losing and the greed of getting inakuwa kwaya. But nyote watoto mna surrender, yes, mnakuwa dogmatic, mnakuwa blind, because your own shame ndio inakuwa your own hell, your own despair ndio inakuwa your own hell. But ukishaanza ku question, ukishaanza kuwa pragmatic, una question so that you can seek the answer. Like the ule mtoto, ule mkidi mdogo, kwani anafanyanga nini? Sana kuuliza maswali, alafu unasema hizo swali za kiujinga, lakini hizo swali ziko na maana, anataka kujua. Lakini wewe pale unaenda unauliza picha swali, picha anakuambia maswali zingine achia Mungu. Mysticism, and that's where mysticism inatokelezea. Self spirituality.